Na maeneo yote kiujumla. Kazi ya vyuo hivyo vililenga kuzalisha wachungaji, watumishi wa Mungu au wainjilisti au walimu, mitume, manabii, mambumbumbu. Kwa nini tunasema mambumbumbu? Kwa sababu ni watu ambao hawatakuwa na ufahamu wa kufikiri kwa ufahamu wao binafsi, ila watakuwa wakielekezwa kila jambo la kufanya, wao watakuwa wanalitii na kulisikiliza hilo. Na ndio maana nasema vyuo vya Biblia au chuo cha Biblia vilivyopo sasa vimelenga kuzalisha watumishi wa Mungu ambao ni mambumbumbu, kwamba hawatakuwa na uwezo wa kufikiri wenyewe, bali watakuwa wakielekezwa na kuambiwa fanyeni hivi. Wao watakuwa wakishika ile swala na kusema kwamba tumeelekezwa na Biblia, neno la Mungu, kwamba tuzitii mamlaka, kwa sababu mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Nataka nikwambie ndugu unayenisikiliza, mpendwa wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba ni kweli Biblia ndivyo ilivyoandika kwamba mamlaka zimetoka kwa Mungu, na inasema kwamba ashindanaye na mamlaka basi huyo mtu anashindana na Mungu, anashindana na Mungu, na amuasie mwenye mamlaka huyo mtu pia ni mtu ambaye anakuwa anamuasi Mungu, anamuasi Mungu. Sasa ni kwamba nataka ujue kwamba mamlaka ipi ambayo haitakiwi ushindane nayo, na ujue ni mamlaka ipi ambayo unatakiwa kushindana nayo. Hiyo mamlaka ambayo unatakiwa kushindana nayo ni ipi na isiyotakiwa kushindana nayo ni ipi? Kichwa cha somo kinasema sababu, yani vyuo vya Biblia au chuo cha Biblia vilivyopo sasa vimelenga kuzalisha watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, walimu, mambumbumbu. Yaani wawe mambumbumbu, watu ambao chochote kitakachoamriwa na wenye mamlaka basi waseme tawile, waseme ndio mzee, waseme amina, pasipo kukipima hicho kitu, pasipo kukifuatilia, kukichunguza hicho kitu, pasipo kukitafiti hicho kitu, wakubaliane nacho na kusema tunatakiwa kuzitii mamlaka. Sasa mtu wa Mungu unayenisikiliza, unatakiwa ujue kabisa kwamba mamlaka inatakiwa kuitii ndiyo, lakini uitii mamlaka ambayo imelenga au imeelekeza kufanya mema, kwa sababu mamlaka ikielekeza kufanya vitu vibaya, hiyo mamlaka hautakiwi kuitii, unatakiwa kuipinga tena mchana kweupe. Ikiwa yani mchana kweupe, unatakiwa kuikataa hiyo mamlaka. We jua ya kwamba haijatoka kwa Mungu. Mamlaka ambayo haijakuelekeza kufanya mema, jua haijatoka kwa Mungu. Mtu wa Mungu, elewa hivyo. Sababu anasema kwa sababu vyuo vyote vinawaandaa watu hao kuwa ndio hata kwa vitu ambavyo sio. Yaani hivyo vyuo vinawaandaa watumishi wa Mungu kuwa ni watu wa ndio ndio hata kwa vitu ambavyo sio. Mfano, mtu anaweza akawa hajapitia chuo. Ukimkuta mtumishi wa Mungu hajapitia chuo, utakuta ana mafundisho ya aina fulani ambayo yale mafundisho yanakuwa yana nguvu na uwezo wa kulijenga kanisa kabisa kabisa. Yaani yana nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu wa kulijenga kanisa kabisa, kuliongoza kanisa kwenye njia ya Mungu inayopasa na iliyotakiwa. Lakini mtu huyo huyo mchukue, mpeleke kwenye vyuo vya Biblia, mpeleke akasomee Bible School ambayo watu wengi na watumishi wengi wa leo wamekuwa wakijivunia. Kwa hiyo kwamba unatakiwa upitie Bible ili uwe na elimu kubwa ya Mungu. Hapana, mtu wa Mungu, kwamba elimu kubwa ya Mungu haiongezeki kwa sababu ya vyuo vya Biblia, haiji kwa sababu ya vyuo vya Biblia. Ukimchukua huyo mtu ukimpeleka chuo cha Biblia, Akarudi kulijenga kanisa tena, utakuta ni mtu ambaye hana uwezo wa kulijenga kanisa akiwa na nguvu ya Mungu ile aliyokuwa nayo, bali unakuta amekuwa ni mtu fulani mwepesi, ni mtumishi fulani mwepesi na wa kawaida sana. Ile nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inamuongoza kuliongoza kanisa, sasa unakuta ile nguvu hana tena, ule uwezo hana tena, bali alichonacho anacho ambacho kipo kwenye kichwa chake, amepandikizwa vitu kutoka kwenye vyuo ambavyo vile vitu havipo kwa ajili ya kulilinda kanisa, kumfanya mtu wa Mungu awe kwenye ule utakatifu wa Mungu kabisa, kwenye ule usafi wa Mungu kabisa, kwenye ule uelekeo wa Mungu kabisa yani wa kumfanya mtu awe kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bali utakuta watu hawa anarudi na zile elimu ambazo kiukweli, watu wa Mungu, tumesikiliza mafundisho ya watu waliotoka Biblia kwenye vyuo vya Biblia, unakuta ni yani wamebaki na theolojia tu kwenye fahamu zao, lakini ule uwepo wa Mungu au nguvu ya Mungu kabisa kwamba hawa watu inawaongoza, unakuta hamna. Wanakuwa ni watu ambao jambo lolote litakaloamriwa na viongozi hawataangalia lina mabaya, lina ubaya kiasi gani, lina madhara kiasi gani. Mara nyingi sana wanakuwa ni watu wa ndio, mara nyingi sana wanakuwa ni watu wa ndio sana, sio watu wanaoyachunguza mambo na kuyafuatilia mambo. Wanakuwa ni watu wa ndio tu, kila kitu ndio. Sasa.